Hatukufikiri kama tutafika tulipofika. Wakati mwingine tulisimama mbele ya watu miguu ilitetemeka, tumekosa ujasiri, tunaona aibu. Lakini wakati mwingine tulitazama mazingira ya umasikini tuliokuwa nao, unakosa ujasiri wa kuzungumza na mwenye hela. Lakini Mungu alitutia nguvu, Mungu akatuwezesha. Kati ya mambo saba ambayo Mungu alisema na mimi wakati ananiita, moja, aliniambia usionee haya Injili. Na waombea Mungu anayetumia watumie, uweza wa Mungu uwe ndani yenu. Fanyeni kazi kwa upendo, kwa moyo wa unyenyekevu, kwa utii, kwa uaminifu. Mungu atajidhihirisha kwenu na watu watamuona Mungu kupitia nyinyi, watu watamjua Mungu kupitia nyinyi. Nataka tuombe. Baba uishie milele, Mungu uliyeumba mbingu na dunia, Baba, kwa unyenyekevu tunawasogeza wateule wako ambao Mungu imekupendeza watumike katika kujenga ufalme wako.
Baba yetu mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka, tunakushukuru kwa muda mzuri huu, watoto wako ambao wamepiga magoti mbele zako, umewaita kama walivyo, na ulijua siku moja watakuwepo katika hii madhabahu.
Kwa neema na mamlaka yako Mungu, na mkabidhi mikononi mwako Agnes Mdami ambaye Jehova Mungu umeona inastahili kukutumikia kwa nafasi ya mwenyekiti wa idara ya kina mama.
Ulijua siku moja watapiga magoti. Baba, ninawasogeza madhabahuni pako Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao katika utumishi wao.
Umeuliza Baba, tuwapate wapi wa mama wanaoomboleza, watakaolia kwa ajili ya taifa, watakaolia kwa ajili ya familia zao, watakaokulilia kwa ajili ya watoto.
Baba, ukawapake mafuta. Bariki idara ya vijana hali ya binti huyu kama kiongozi. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikasimame, nguvu ya uwezo ikasimame, aweze kuongoza vijana kwa hekima na busara katika jina lako Kristo.
Baba, tuwapate wapi? Mungu wetu, wewe wawajua walio wako, umemwamini mama huyu ili aliongoze kundi hili ambalo litakuwa tayari kukulilia mchana na usiku, Baba, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya changamoto za aina mbalimbali.
Tunaharibu kazi zingine za kiganga, tunaharibu mamlaka yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema yako iwe juu ya huyu binti. Bariki familia yake, bariki mume wake, bariki mipango yake, bariki biashara zake.
Kwa neema ulionipa Baba, naiweka wakfu sasa na kubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Lakini Baba, katika kazi ambayo umempaka, ninaomba Baba ukamwinue aweze kuongoza na kutenda kazi yako kubwa.
Naomba mkono wa Bwana ulio hodari uwe juu yako, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya maombi, roho ya uweza wakawe ndani yako, wakakuongoze, wakakuwezeshe simama imara katika nafasi uliyopewa.
Baba, naomba roho ya maarifa na roho ya hekima na roho ya unyenyekevu iwe ndani yake, na roho ya uwezo ikashuke ndani yake kuanzia sasa. Asante Baba kwa sababu nakwenda kutenda hayo.
Bwana akupe roho ya uvumilivu, Bwana akupe roho ya unyenyekevu, Bwana akupe roho ya katika jina la Yesu.
Baba, namleta binti huyu akiwa kama katibu. Ninaomba neema yako ikasimame, ukamtie hekima na maarifa, ukampe roho ya uweza ili aweze kutenda kazi yako.
Baba, namsogeza mcholi wako Edita Charles. Baba, umempa nafasi ambayo Yuda ilimshinda, aliingia tamaa kwa sababu ya vipande vya fedha, lakini leo umemwinua Edita Charles ili akutumikie kwa nafasi hiyo.
Ninasimama kinyume na vikwazo vyote, ninasimama kinyume na hila za shetani. Vinyamaze kimya, na Mungu ukabariki binti wake, ukampe baraka ili aweze kukutana na uweza wako.
Naomba Roho Mtakatifu awe ndani yake, amwezeshe kusimama imara katika zamu yake, akutumikie kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa uaminifu katika jina la Yesu, amen.
Bariki huduma hii ambayo Baba umempa ili aweze kufanya kazi yako chini ya mkono wako ulio hodari. Ninakutukuza Baba, nikiamini ya kwamba unakwenda kutenda mambo makubwa.
Baba, namsogeza Selina Jacobo mcholi wako ambaye Baba umemwamini hata umemchagua akutumikie katika nafasi ya mwenyekiti msaidizi wa wamama.
Namleta mwenyekiti msaidizi Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, namimina mafuta ya utumishi ndani yake, namimina mafuta ya utumishi ndani yake.
Baba, naiachilia neema na achilia mafuta ya Roho Mtakatifu yatiririke juu yake.
Mpe hekima na maarifa, mpe hekima na maarifa ili aweze kufanya kazi yako.
Baba, mwezeshe kukutumikia kwa uaminifu, mwezeshe kuwa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Asante Baba kwa sababu unakwenda kumtumia. Bariki ubinti wake, kutanishe na baraka zako Baba, ukamlinde na kumtunza katika utumishi.
Atafute sauti yako siku zote, kila alitendalo alitende kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Baraka zako ziwe juu yake Baba.
Baba, namsogeza mtumishi wako, umemwamini Mungu ili asimame katika zamu yake akiwa msaidizi na mshauri, akiwa mjumbe wa idara ya wamama.
Namleta mama huyu akiwa kama katibu wa kina mama Baba, naachilia mafuta ya utumishi juu yake, naachilia nguvu na ufalme wako Baba ukashuke, naachilia roho ya hekima ndani yake, naachilia roho ya maarifa ndani yake, naachilia roho ya uweza ndani yake, akayaweze yote katika uwezo wako Kristo.
Baba, uliona unyenyekevu wake, uliona uaminifu wake, umeuona upendo wake jinsi anavyokupenda. Nami namkabidhi mikononi mwako sasa. Naomba Baba umwezeshe kusimama imara katika imani, akutumikia wewe Mungu, si kama atakaye mapato ya aibu, bali kama akutumikiaye kwa unyenyekevu na upendo, akitaraji kulipwa malipo yake siku ile ya uzima, katika jina la Yesu, amen.
Asimame kutenda mapenzi yako, asimame kutenda kazi yako. Kila roho inayofuatilia, ziwe roho za kiganga, za kichawi, za kutumwa, za wivu kazini, zote nazitisha kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Mkono wako Baba uwe juu ya mama huyu.
Baba muweza wa yote, Muumba wa mbingu na nchi, ulimuona dada huyu toka mbali, ulimchagua dada huyu toka mbali, ukamtengeneza mwenyewe, ukauburudisha moyo wake Mungu pale alipokulilia kwa sauti yake, Baba ukasikia kilio chake, ukampa mtoto.
Ninakutukuza Baba, ninaamini ya kwamba unakwenda kuanza naye kazi. Mafuta ya shangwe, mafuta ya heri, mafuta ya sifa yawe juu yake. Weka moyo wa utii, weka moyo wa utii, aweze kuandika taarifa za kina mama katika jina la Yesu Kristo.
Baba, nakushukuru, nasema asante.
Amen.
Tazama jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu na mnyenyekevu mbele zako. Hakuwa kama wale wanawake wajinga waliopata haki ya mioyo yao nao wakamwacha Mungu. Amesimama imara katika imani, na leo umeona Mungu anastahili kusimama katika zamu ya utunza fedha. Naomba Baba, mkono wako ulio hodari uwe juu yake kumbariki, na iachilia neema yako Kristo Yesu iwe juu yake Uweza wa Roho Mtakatifu uwe ndani yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Hata msipowashangilia mbingu zinawashangilia.